Shule ya upili ya wavulana ya Anestar huko Bahati, kaunti ya Nakuru huenda ikafungwa kufuatia kisa cha hivi majuzi ambapo wanafunzi 70 walivamia shule jirani ya wasichana usiku wa manane. Katibu anayeshughulikia masuala ya elimu ya juu na utafiti, Simon Nabukwesi, amesema kuwa uchunguzi unaendelea na uamuzi utatolewa hivi karibuni.
Akizungumza baada ya kushuhudia ufunguzi wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE katika kaunti ya Nakuru mapema leo, katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya elimu ya juu na utafiti hapa nchini Simon Nabukwesi amesema kuwa Wizara ya Elimu haitaruhusu utovu wa nidhamu kuendelea katika mashule. Akisikitikia kisa hiki, Nabukwesi amesema shule sampuli ya Anestar inafaa kufungwa.
Ni shule ambayo haitekelezi wajibu wake ambao ni kuwakuza wanafunzi wakiwa na mwelekeo mzuri, wakiwa na nia njema katika jamii na wakiwa wanazingatia maadili katika jamii yetu. Shule kama hiyo, kwa fikra zangu, kama haiwezi kupata mwelekeo ule unaotakikana, yafaa kufungwa.
Amesema kuwa uchunguzi wa wanafunzi wote waliohusika kuvamia shule jirani ya wasichana wiki iliyopita unaendelezwa na hakuna yeyote atakayesazwa na sheria. Wavulana hawa 70 huenda wakakosa vyeti vinavyotolewa na idara ya DCI iwapo wataendelea kujihusisha na uhalifu.
And we've come to advise the management of the school and the students themselves to entertain the right ideas so that they get involved in the right actions and shape their destinies in the manner that they're expected to do by their parents, their guardians, stakeholders, and the leadership of this nation.
Vilevile amesema Wizara ya Elimu inachunguza mienendo ya baadhi ya wasimamizi wa shule ambako mitihani ya kitaifa inafanyika na kudokeza kwamba kisa hiki kingezuiwa. Amethibitisha kuwa wanafunzi wote waliokuwa wamefukuzwa shuleni humo wameruhusiwa kurejea na kuendelea na mtihani huo wa KCSE.
We correct those who make mistakes as long as they are willing to be corrected, they are remorseful and they get back on the right path. We have met them, they are in school. The county commissioner, in fact, and the county director of education and the entire team put their heads together. They consulted deeply and agreed to have them back in school, reinforced security and controls within the institution. And so they are there. We've spoken with them. They have even identified themselves to us, and they are totally remorseful.
Leo ni siku ya 10 tangu mtihani huo kung'oa nanga. Mwangi Maina, TV47.